Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Nimewaita mchana huu ili nitoe taarifa kwa umma kuhusu kutangaza matokeo ya uchaguzi wa wanafunzi kujiunga kidato cha tano awamu ya pili, yani second selection kwa mwaka 2021. Kama mnavyokumbuka, tarehe 1 mwezi wa 6 tulitangaza majina ya wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 mwaka 2020 ambao walikuwa na sifa za kujiunga kidato cha tano mwaka 2021. Katika tangazo lile tulielekeza kuwa wanafunzi wote waliokuwa wamechaguliwa kujiunga kidato cha tano wawe wameripoti kwenye shule zile walizochaguliwa ifikapo tarehe 18 Julai. Lengo lilikuwa ni kuanza kwa muhula wa masomo wa mwaka 2021. Katika maelekezo tuliyokuwa tumetoa awali ni pamoja na kuwaomba wazazi na walezi ambao watoto wao walichaguliwa kujiunga kidato cha tano katika shule za serikali, lakini kwa namna moja ama nyingine waliona kwamba hawawezi kuwapeleka watoto wale shule za serikali, basi watoe taarifa ofisi ya Rais TAMISEMI, na tulikuwa tumeandaa mfumo wa kupokea taarifa hiyo ili tusaidie kufahamu idadi na nafasi zitakazokuwa wazi, ili wale wanafunzi waliokuwa na sifa za kuchaguliwa lakini hawakuweza kuchaguliwa waweze kupata nafasi kwenye shule za serikali kwenye hii awamu ya pili. Baada ya kukamilika zoezi lile, leo hii tena hapa nimewaita kwa ajili sasa ya kuwaeleza wazazi na walezi na wanafunzi ambao walikosa nafasi za kujiunga kidato cha tano katika awamu ya kwanza kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha zoezi hilo la kuwapangia nafasi za kujiunga kidato cha tano awamu ya pili mwaka 2020. Ndugu waandishi wa habari, katika awamu ya pili ya uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha tano, jumla ya wanafunzi 4105 wakiwemo wavulana 3887 na wasichana 218 wamefanikiwa kupata nafasi hiyo ama wamefanikiwa kuchaguliwa. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa, wanafunzi 499 wakiwemo wavulana 424 na wasichana 75 wamepangiwa tahasusi za sayansi na hisabati, na wanafunzi 3604 wakiwemo wavulana 3461 na wasichana 143 wamepangiwa tahasusi za masomo ya sanaa na biashara. Upangaji wa awamu ya pili umefanyika baada ya wizara kujiridhisha na upangaji ama na nafasi zilizo wazi katika shule ambazo wanafunzi hawakuripoti. Kwa kuangalia idadi ya wasichana waliopangwa kujiunga na kidato cha tano awamu hii ya pili inaonekana kuwa ni ndogo. Hii ni kwa sababu katika uchaguzi wa awamu ya kwanza wanafunzi wote wasichana waliokuwa na vigezo walichaguliwa, hivyo hapakuwa na wanafunzi wasichana waliokuwa wamebakia. Wanafunzi waliochaguliwa katika awamu ya pili ni wale ambao waliomba kubadilishiwa machaguo yao kutoka vyuo mbalimbali walivyokuwa wamechaguliwa awali na kupelekwa kidato cha tano. Ndugu waandishi wa habari, wanafunzi waliopangwa awamu ya pili wanatakiwa kuripoti katika shule walizopangiwa kuanzia leo tarehe 16 mwezi wa 8 hadi tarehe 30 Agosti mwaka 2021. Hivyo mwanafunzi ambaye atashindwa kuripoti hadi tarehe 30 Agosti atakuwa amepoteza nafasi yake. Aidha, niwaombe wazazi na walezi waelewe kwamba hakutakuwa na nafasi yoyote ya mwanafunzi Kubadilishiwa shule, kwa kuwa shule walizopangiwa ni zile ambazo zilikuwa na nafasi kwa tahasusi husika. Naomba hili nilisisitize, wazazi wenzangu, walezi wenzangu, tuelewe kwamba hakutakuwa na nafasi yoyote ya wanafunzi hawa kubadilishiwa shule, kwa sababu shule ambazo wamepelekwa ni zile zilizokuwa na nafasi kwa tahasusi husika. Mwisho, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wanafunzi wote waliopata nafasi na pia niwatakie maandalizi na mafanikio mema katika masomo yao. Maelekezo ya kujiunga pamoja na orodha ya wanafunzi waliochaguliwa inapatikana kwenye tovuti yetu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo inasomwa www.tamisemi.go.tz. Nawashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza.
TAMISEMI ya wananchi, hapa ndipo kwenu. Kazi iendelee.